Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Cyril Ramaphosa leo aapishwa kuwa rais wa Afrika Kusini. Akilihutubia bunge, Ramaphosa asema kupambana na ufisadi ndiyo kipaumbele chake. Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn ajiuzulu akisema ni hatua muhimu kwa mabadiliko ya kuleta amani nchini humo. Na kiongozi mkuu wa upinzani na aliyekuwa waziri mkuu wa Zimbabwe Morgan Tsvangirai amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 65 baada ya kuugua saratani.
Na katika michezo, kwa siku ya pili, Eritrea ya somba medali nyingi zaidi katika mashindano ya kimataifa ya Afrika ya baiskeli yanaendelea nchini Rwanda.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais mpya wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amewaambia wabunge kuwa atafanya kazi na vyama vyote vya siasa kuimarisha maisha ya watu. Akilihutubia bunge muda mfupi baada ya kuchaguliwa, Rais Ramaphosa amesema moja ya vipaumbele vyake vikuu ni kupambana na rushwa. Alimalizia hotuba yake fupi kwa kuahidi kufanya kazi kwa bidii ili kutowakatisha tamaa wananchi wa Afrika Kusini. Cyril Ramaphosa anachaguliwa kuwa rais wakati almanusra kizaazaa cha kusalia au kujiuzulu kwa Rais Zuma kukitishia kugeuka kuwa tamthilia isiyoisha. Kwa kifupi, tuangalie safari ya Rais Ramaphosa kisiasa. Rais Ramaphosa alikuwa kiongozi wa vyama vya wafanyakazi ambaye katika miaka 80 alihamasisha mgomo mkubwa wa wachimba madini katika historia ya Afrika Kusini kuongezeka shinikizo kwa utawala wa kibaguzi. Muda wote akiwa kiongozi mwandamizi wa ANC, kwa nafasi yake katika halmashauri kuu ya ANC alisaidia kuandika katiba ya chama hicho. Rais Ramaphosa amekuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa sana baada ya kuwekeza kwenye vyanzo mbalimbali vya kibiashara. Na rais huyo alihusishwa katika tuhuma baada ya polisi kuua wafanyakazi 34 wa madini katika mgodi wa Marikana Agosti 2012. Cyril Ramaphosa anapokea urais na kurithi uchumi unaosuasua huku chama chake kikiwa na changamoto ya kugawanyika. Na sasa basi naungana na mchambuzi, naungana na Omar Mutasa. Omar Mutasa, hebu tuambie wananchi wa hapo Afrika Kusini wana hali gani kutokana na mabadiliko hayo?
Mpaka sasa hivi maneno yamekuwa bado ndio hayo hayo, maneno yamekuwa mengi, wananchi wengi wanazungumzia kwa nini Zuma wamemwondoa, na wengi wanazungumzia ujio kwamba amekuja rais mpya Bwana Cyril Ramaphosa. Na muda mfupi uliopita niliandaa taarifa ifuatayo.
So help me God.
Na kwa maneno hayo Cyril Ramaphosa aliapishwa kuwa rais mpya wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Awali alichaguliwa bila kupingwa na wabunge na aliahidi taifa kuheshimu ofisi hiyo ya juu kabisa nchini.
So that all of us, it does not only behove on the president. When one is elected in this type of position, basically become a servant of the people of South Africa, and I'll seek to execute that task with humility,
Ukichaguliwa kwenye nafasi kama hii, kimsingi unakuwa mtumishi wa watu wa Afrika Kusini. Na nitajitahidi kutekeleza majukumu yangu kwa unyenyekevu mkubwa, uaminifu na utu pia.
faithfulness, and with dignity as well.
Hicho ndicho nitakachofanya.
That is what I will seek to do.
Lakini takriban saa 24 kabla, usiku uliopita, aliyekuwa rais Jacob Zuma alisema hakubaliani na chama chake ANC kumwondoa madarakani, lakini akasema ataheshimu uamuzi huo.
Ladies and gentlemen, no life should be lost in my name.
Mtu hawezi kufa kwa ajili yangu, na pia ANC haina haja kugawanyika kwa sababu yangu. Kwa hiyo nimeamua kujiuzulu urais wa jamhuri bila kukawia.
Kwa kuangukia upanga wake mwenyewe, Zuma amejiokoa mwenyewe na udhalilishaji wa kuondolewa kwa nguvu madarakani na makomredi wake ndani ya bunge kwa kura ya kutokuwa na imani naye. Kuwapata watu wa kuzungumza mitaani tulihangaika sana, kwani hakukuwa na mtu aliyetaka Zuma asalie madarakani.
I think most of the people, they are happy.
Nadhani watu wengi wamefurahia kujiuzulu kwake, niwe mkweli kwako. Hata familia yangu nadhani imefurahi pia.
I love my president, but I think that
Nampenda rais wangu, nadhani amefanya vizuri kujiuzulu kwa sababu kama nchi kulikuwa na mengi kuhusu mahakama na hizi kesi, kwa hiyo nadhani imekuwa sahihi kwake kuondoka.
It means a lot for us as ordinary people that live.
Ina maana sana kwetu watu wa kawaida, kwa sababu sasa randi moja ina thamani zaidi kidogo kuliko enzi zake.
Na katikati mwa Johannesburg maisha yanaendelea kama kawaida. Huwezi kujua kama tetemeko la kisiasa lilitokea wakati Rais Zuma alipojiuzulu jana usiku. Sasa raia wa Afrika ya Kusini wanamtarajia mtu mpya kutawala ghorofa yote ya 11, Cyril Ramaphosa, kuiongoza nchi mbali na kashfa za rushwa na kuingia katika matumaini ya hatima mpya. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Safari bila shaka imekuwa ndefu na mfululizo wa kashfa zilizomkabili Jacob Zuma. Hebu tutazame wasifu wake mfupi wa kisiasa.
Wakati mmoja aliitwa rais wa watu, mfungwa wa zamani wa kisiasa mwenye haiba. Hakupata elimu rasmi, lakini alinyanyuka katika ulingo wa kisiasa nchini Afrika Kusini. Lakini jina la Jacob Zuma limekuwa likihusishwa na ufisadi. Umma umejawa na hasira kuhusu madai kwamba aliruhusu familia ya Wahindi ya kina Gupta kushawishi kazi za serikali. Lakini Bwana Zuma na kina Gupta wanakanusha jambo hili. Halafu katokea kashfa kuhusu pesa za umma, mamilioni ya dola kutumiwa katika kukarabati nyumba yake ya kijijini kwake, pesa ambazo zilikusudiwa kutumika kuimarisha salama nchini ziliishia kutumika kutengenezwa vitu kama mabwawa la kuogelea na eneo la kufuga kuku. Lakini tangu wakati huo alilipa pesa zilizotumika. Bwana Jacob Zuma ametoka mbali, familia maskini na kukulia wakati wa enzi za ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Mama yake alikuwa akifanya kazi za nyumbani na Zuma alikuwa mchungaji ng'ombe. Na maisha yake haya duni ndiyo iliyovutia Waafrika Kusini wakati walipomchagua kuwa rais tena mara mbili nchini. Alijiunga na chama cha African National Congress wakati akiwa kijana sana, na alifungwa gerezani katika kisiwa cha Robben kutokana na jaribio lake la kutaka kuipindua serikali. Baada ya kuachiliwa huru, aliishi uhamishoni kwa miaka mingi na hata kupandishwa cheo katika kitengo cha jeshi la chama cha ANC. Yeye ni miongoni mwa waliohusika na mikakati iliyofanikisha kuchaguliwa kwa Nelson Mandela kuwa rais na kumaliza kwa utawala wazungu wachache nchini Afrika Kusini. Bwana Zuma alikuwa makamu rais chini ya utawala wa Thabo Mbeki wakati alikuwa rafiki yake wa karibu, kwani baadaye usuhuba ulivunjika na Mbeki alimfuta kazi Zuma mwaka 2005 kutokana na madai ya ufisadi. Lakini inaelekea bahati alikuwa nayo Zuma, kwani mashtaka hayo yalitupiliwa mbali na yeye akawa rais wa chama cha ANC, na rafiki yake aliyekuja kuwa adui yake Mbeki alilazimishwa kuacha madaraka urais wa nchi.
She said that she was
Hata madai ya ubakaji hakuzuia umaarufu wake. Bwana Zuma hakupatikana na hatia, lakini alikiri kuwa alifanya mapenzi bila ya kinga na mwanamke licha ya kujua kuwa mwanamke huyo alikuwa na virusi vya HIV. Katika mahojiano na BBC, Bwana Zuma alikiri amekuwa akifanya makosa, lakini alijifunza kutokana na makosa hayo, lakini amekanusha madai ya ufisadi.
Nadhani hilo ndilo kosa kubwa ambalo nyinyi mnafanya, na nimesema kuwa mimi nina kesi mbili, moja katika vyombo vya habari na nyingine mahakamani. Nachosema ni kuwa mimi sio mwizi na sijawahi kuwa mwizi.
Kwenye kongamano la hivi karibuni la chama cha ANC, Jacob Zuma alikuwa jasiri na kulaumu maslahi ya wageni kutaka kumwondoa madarakani. Lakini hatimaye ni chama chake mwenyewe ndicho kilichofanya hivyo. Kashfa zinaendelea kumwandama zimesababisha mgawanyiko mkubwa na chama cha ANC kupoteza umaarufu wake. Hivyo inaelekea kuwa imeshaamuliwa kwa kufanywa uchaguzi mkuu mwaka 2019 huku yeye akiwa kiongozi wa nchi ni kitu cha kuhatarisha. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa naungana na mchambuzi wetu wa siasa za Afrika Kusini Isaac Homo kwa ufafanuzi zaidi. Karibu sana Isaac. Hebu kwa kifupi unamwelezeaje Cyril Ramaphosa? Ni mtu aina gani hasa?
Kusema kweli ni mtu ambaye kwanza ni mwanasheria na baada pale kama unaosema alihusika katika kuja kupigania uhuru wakati huo akiwa ndani ya nchi. Alihusika moja kwa moja katika kuundwa kwa chama cha wachimba migodi NUM, National Union of Miners, na alihusika katika majadiliano ambayo mazungumzo ambayo yalikuja kuleta katiba mpya Afrika Kusini na kuja kuondoa ubaguzi wa rangi, serikali ya ubaguzi wa rangi.
Kwa hiyo kwa sasa
Na ilitazamiwa kwamba yeye
samahani, Rais Ramaphosa kwa sasa anakabiliwa na changamoto gani hasa baada ya kuchukua urais?
tuendelee. Changamoto ambayo inamkabili yeye ni kwamba kurejesha tena chama cha ANC, yani kurejesha sifa ya ANC kwa watu wa wananchi, ikiwa sasa hivi ANC imekuja kukumbwa na kashfa kubwa sana ya ufisadi na wanadai kwamba hiyo inaweza kuja kuathiri uchaguzi ambao ujao. Sasa cha kwanza ni kwamba kurudisha imani ndani ya chama kwa watu, na cha pili ni kwamba kuja kumaliza hali ya ufisadi ambayo kusema kweli imekithiri na imeenea kote kote serikalini na hata katika mashirika ya umma.
Tukizungumzia swala la uchumi hapo Afrika Kusini kusuasua linaibuka kwa nguvu sana, unadhani Rais Ramaphosa atakuwa na vipaumbele, ataweza manake kuhimiliana na swala hilo la uchumi? Manake najua ndo jambo moja linakemewa sana.
Uchumi wa Afrika Kusini watu wamesingizia kwamba umeanguka kwa ajili ya utawala wa Bwana Zuma, lakini wachambuzi wa mambo ya uchumi wanasema kwamba kusema kweli, wakati Zuma alipoingia madarakani uchumi wa Afrika Kusini ulikuwa umeshadorora hata wakati wa Mbeki, na Mbeki amewahi kusema hivyo, kusema kwamba uchumi wakati wake ulikuwa umedorora ikiwa wawekezaji walikuwa wanagoma kuja kuwekeza. Lakini sasa hivi inabidi kwamba aje kufanya mambo ndani ya serikali ama kubadilisha sheria za ajira na za uchumi ili kuvutia wawekezaji. Na hilo ndio jambo ambalo watu wanauliza atafanya kitu gani kuvutia hao wawekezaji, ikiwa wawekezaji wanasema kwamba kitu cha kwanza lazima kifanyike, lazima kufanyike mabadilisho au mabadiliko katika sheria za ajira za Afrika Kusini, ikiwa wanasema kwamba vyama vya wafanyakazi vina nguvu sana na lazima vije nguvu yake ije kurejeshwa, kupunguzwa.
Naam, Zuma ameondoka madarakani tunajua, lakini kwa shingo upande. Nini unahisi hatima yake hasa katika kashfa zinazomkabili chini ya rais mpya?
Katika kashfa za mkabili chama cha DA kimeshakwenda mahakamani, katika mahakama ya mahakama katiba, na mahakama imesema kwamba mashtaka dhidi ya Zuma yamefutwa kinyume cha sheria, yanaweza kurejeshwa. Na sasa watu wanaangalia kwamba hicho chombo cha dola cha NPA, yani cha mashtaka, kitakuja kurejesha hayo mashtaka dhidi ya Bwana Zuma. Na sasa hivi kwa vile si rahisi, nadhani itakuwa rahisi zaidi kwa Bwana Zuma kuja kurejeshwa tena kizimbani, aje kujibu mashtaka kadhaa ya ufisadi na rushwa.
Shukran.
Na inatazamiwa kwamba labda Bwana Ramaphosa anaweza kuja kubadilisha hiki chombo cha dola ambacho kinakuja kuendesha mashtaka kipate mtu ambaye atakuja hasa hasa kuja kumuingiza
Shukran sana, shukran sana.
kizimbani.
Huyo ni Isaac Homo, mchambuzi wa masuala ya Afrika Kusini. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na taarifa nyingine kwingineko, polisi katika jimbo la Florida wamesema kuwa mshukiwa katika mauaji ya pili mabaya zaidi kutokea ya watu wengi nchini Marekani ameshtakiwa kwa makosa 17 ya kukusudia na kupanga mauaji. Nikolas Cruz mwenye umri wa miaka 19 anazuiliwa na polisi. Cruz alikuwa amebeba bomu za kutoa machozi na risasi nyingi. Watu 17 waliuawa na 14 wengine wako hospitalini. Spika wa bunge wa chama cha Republican Paul Ryan amesema shambulio hilo halifai kutishia haki za wananchi kumiliki bunduki. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Rais mpya Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema moja ya kitu atakachokipa kipaumbele ni kupambana na rushwa. Pia ameahidi kufanya kazi kwa bidii ili kutowakatisha tamaa wananchi wa Afrika Kusini. Polisi katika jimbo la Florida wamesema kuwa mshukiwa katika mauaji ya pili mabaya zaidi kutokea ya watu wengi nchini Marekani ameshtakiwa kwa makosa 17 ya kukusudia na kupanga mauaji. Huku Afrika Kusini ikiwa imepata rais mpya, Ethiopia imempoteza waziri wake mkuu Haile Mariam Desalegn. Amesema ameng'atuka kwa sababu ni hatua muhimu ya mabadiliko yanayohitaji kurejesha amani nchini humo. Bwana Haile Mariam alichukua madaraka ya waziri mkuu mwaka 2012, lakini muda mwingi uongozi wake ulijaa maandamano, hasa katika mji wa Oromia, ikiwemo katika tamasha la kidini mwaka 2016 ambapo zaidi ya watu 50 walikufa. Waziri mkuu huyo alihutubia taifa mapema leo. Na sasa naungana na mwenzangu Emmanuel Igunza akiwa mjini Addis Ababa. Karibu sana Emmanuel. Kujiuzulu kwake unahisi kumekuja ghafla sana, sio?
Naam, ni ghafla ukizingatia wakati ule ambapo amejiuzulu, lakini dalili zimekuwepo tangu awali, kwani katika miaka mitatu ambayo imepita amekuwa akikabiliwa na maandamano haya mengi katika hasa jimbo la Oromia na jimbo la Amhara, ambapo waandamanaji wamekuwa wakitaka haki za kisiasa, wakitaka nafasi za kazi, na kwa hivyo wakati wake mwingi amekuwa akishughulikia masuala haya, na imeonekana ni kwamba serikali yake imeshindwa kabisa kudhibiti maandamano ambao wakati mwingine amekuwa ya ghasia na fujo na watu wakafariki. Na vile vile ukiangalia katika chama chake kumekuwa na upinzani mkubwa, kwa hivyo tofauti zimekuwa ni nyingi na ndiposa ameweza kujiuzulu.
Naam. Raia hapo Addis Ababa kwa mfano, hapo ulipo sasa hivi wanasemaje kuhusu swala hilo?
Kwa sasa kuna hali tofauti, kuna wale ambao wana wasiwasi, hawajui siku za usoni zitaleta nini, kwani baada ya maandamano ambayo tumeshuhudia katika siku chache zimepita, alafu sasa waziri mkuu anajiuzulu, hawajui kesho kutatokea nini. Lakini kuna wale ambao hasa wale ambao ni waungaji mkono wa upinzani wanasema kwamba hatua hii ni muhimu na wanataka viongozi wengine hasa katika ngazi za juu za serikali kujiuzulu ili wapate uongozi mpya katika nchi ili kuleta marekebisho ya kisiasa ambao wengi wanatamani.
Emmanuel, kwa kifupi tu, kujiuzulu kwake unadhani kutazimisha maandamano yanayoendelea nchini humo?
Ni vigumu kutabiri, kwani ukiangalia baadhi ya masuala ambayo yameibuliwa na waandamanaji katika miaka mitatu iliyopita, masuala ya ardhi, masuala ya ajira, masuala ya nafasi zaidi katika nyanja za kisiasa, bado hizo hazijatatuliwa. Kwa hivyo haiwezi kuonekana kwamba tu mtu mmoja anapojiuzulu basi masuala yote yanatatuliwa. Inatarajiwa kwamba wataweza kushughulikia masuala haya yote kabla tuone afueni ikiingia hapa nchini Ethiopia.
Shukran sana. Huyo ni Emmanuel Igunza akiwa mjini Addis Ababa. Morgan Tsvangirai, mchimba madini aliyepanda ngazi hadi kuwa waziri mkuu wa Zimbabwe, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 65. Alikuwa anaugua saratani ya utumbo. Shujaa wa harakati za mapambano ya kuleta demokrasia, Tsvangirai alisifika sana kwa kupunguza udhibiti wa Robert Mugabe. Taarifa ifuatayo inaangazia maisha ya Tsvangirai aliyebadilisha pakubwa siasa nchini Zimbabwe.
Akiwa bado hana tajriba katika siasa, kupambana na Robert Mugabe, mbabe na mkongwe wa kisiasa, ilikuwa kibarua kigumu. Ingawa hakuwa na elimu ya kufana na hakuwa na sifa ya kuhusika katika vita dhidi ya ukoloni, ujasiri wake ulimfaa na umaarufu wake uliimarika. Kama kiongozi wa mashirika ya kutetea haki za wafanyakazi, aliongoza maandamano makubwa zaidi tangu kupata uhuru ili kupinga serikali. Hatua hii ilikata uhusiano uliokuwa kati ya makundi haya na serikali. Wananchi waliochoka na uongozi wa chama kimoja na kudorora kwa uchumi walikuwa tayari kwa uongozi mbadala. Na hivyo basi MDC ilizaliwa. Kinyume na mfumo wa Mugabe aliyependa watu wachache tu katika siasa, Tsvangirai alikaribisha kila mtu.
President Tsvangirai managed to bring together the students, workers, commercial farmers, traditional leaders, war veterans,
Rais Tsvangirai aliwaleta pamoja wanafunzi, wafanyakazi, wakulima, viongozi wa kitamaduni, waliopigania uhuru na hata wafanyabiashara.
business people.
ZANU-PF iligutushwa na ufuasi ambao MDC ilikuwa inaupata na ulijibu kwa vishindo. Kamata kamata ya mara kwa mara, watu kupigwa, majaribio ya mauaji na baadhi kushtakiwa kwa makosa ya uhaini. Mugabe kwa mara ya kwanza alishindwa katika uchaguzi wa Tsvangirai, ambaye baadaye alisusia marudio ya uchaguzi kwa sababu ya ghasia na wizi wa kura.
If it had not been of the cheat, which was then advanced to Morgan, and he accepted it, unfortunately.
Kama haingekuwa kwa wizi wa kura na kukubali marudio kufanyika, Angekuwa rais wakati huo.
I, Morgan Richard Tsvangirai.
Wengi hawakufurahia alipokubali kufanya kazi chini ya Mugabe katika mpango wa kugawana madaraka. Katika uchaguzi uliofuata alishindwa vibaya. Alilaumu wizi wa kura, lakini wapinzani wake walisema kuwa alikuwa amepoteza sifa na hadhi na kuacha maisha yake ya awali na kujiunga na maisha ya kifahari na mabwanyenye wa ZANU-PF. Hatimaye haikuwa Mugabe au kusambaratika kwa chama chake kulikomaliza maisha yake ya kisiasa, lakini ilikuwa ni saratani ya utumbo. Alishindwa kumwondoa Mugabe madarakani, lakini wengi watamkumbuka Tsvangirai kama mtetezi wa haki za wafanyakazi ambaye harakati zake za kuleta demokrasia zilianzisha tamati ya uongozi wa Mugabe. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tuelekee viwanjani na Dayo Yussuf. Karibu.
Asante sana Zuhra. Shirikisho la mchezo wa mbio za baiskeli limetangaza mwendesha baiskeli wa Rwanda Areruya Joseph kuwa ndiye kinara wa Afrika nzima katika kuendesha baiskeli kufuatia hasa yeye kushinda mashindano mengi makubwa hivi karibuni. Areruya leo ameshinda dhahabu katika upande wa waendesha baiskeli walio chini ya umri wa miaka 23. Na ni siku ya pili mabingwa waendeshaji baiskeli Afrika wameonyeshana kivumbi nchini Rwanda, huku Eritrea na Rwanda wakishikilia ubabe na kung'ang'ania medali karibu zote. Eritrea Debesay Mekseb aliibuka kidedea katika mbio za leo kilomita 40, kila mwendesha baiskeli akikimbia peke yake na kuangalia alitumia muda gani. Debesay alimshinda Mnyarwanda Bosco Nsengimana aliyemaliza wa pili. Kwa jumla Eritrea imekusanya medali nyingi zikiwemo pia za upande wa wanawake na upande wa chipukizi. Miongoni mwa wengine walioshiriki pia ni kutoka Uganda ambao hata hivyo waliambulia patupu. Pierre-Emerick Aubameyang hataweza kucheza usiku wa leo anapoingia uwanjani nchini Sweden kupambana na Östersunds katika duru ya sasa ya ligi ya Ulaya. Aubameyang anasemekana kutofurahishwa kabisa na jambo hili, japo hakuna analoweza kufanya. Sababu kubwa ni kwamba UEFA imeweka sheria kali kuwa mchezaji yeyote haruhusiwi kushiriki mechi zozote iwapo amekuwa akichezea timu nyingine kabla ambayo pia inacheza sasa. Na bila shaka Aubameyang alikuwa anachezea Borussia Dortmund, na kwa bahati yake mbaya timu hiyo pamoja na timu yake ya Arsenal wote wamo ndani ya ligi ya Ulaya. Wenger anasema kwamba huo ni upumbavu. Wakati huo huo, Mohamed Salah anaendelea kutamba kwa kuweka rekodi za klabu. Amesifiwa kuwa mchezaji wa kasi zaidi katika kukusanya mabao akiwa na 30 ndani ya Liverpool pekee katika msimu mmoja. Hiyo ni baada ya kusaidia timu yake kuicharaza Porto jana usiku katika mechi ya klabu bingwa Ulaya. Klopp anasema kwamba rekodi hiyo ya Salah mwisho iliwekwa mwaka 1896. Naam, ni hayo katika michezo. Nirudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo. Na ni miaka 56 tangu alipofunga ndoa, lakini mpaka leo bado mapenzi yako pale pale licha ya changamoto mbalimbali walizopitia. Ndoa hii ni mfano na funzo kwa vijana wanandoa. Wakati jana tu dunia ikiadhimisha siku wapendanao, ndoa hii inatoa mafunzo mengi. Halima Nyanza aliwatembelea mzee John Mwenda na mkewe Debora.
Hakuna siri ya pekee, isipokuwa ni bahati kwamba tumekutana watu wenye mwelekeo mmoja, lakini vile vile kwamba tumejua kutambuana, kila mtu na uwezo wake. Hakuna mmoja wetu ambaye alisema mimi najua zaidi kupita wewe, lakini kwamba mimi najua kitu fulani na wewe labda hujui kitu hicho. Kwa hiyo vitu viwili kichanganywa inakuwa ndio siri ya mapatano ya
Mama Mwenda, ni bahati tu naona ilitokea, hakuna changamoto zozote miaka 55.
Labda tu ni hayo hayo, labda kuyaongezea kidogo, kupanua kwamba kusema kweli katika ndoa ukitaka ifanikiwe iwe katika hali ambayo tu sio kwamba tumefanikiwa, lakini angalau Mungu katusaidia tuko pamoja mpaka leo katika hali nzuri, ni kwamba kwanza kuvumiliana, na pia kuvumiliana huko ni kwamba uwe ni mtu ambayo mnakubali kuyamaliza watu nyinyi wenyewe kwa wenyewe peke yenu, kuliko kukaa unakaribisha mawazo ya watu wengine na vitu kama kaeni, tunakaa pamoja sisi, kama ni kugombana tutagombana, labda hatua sijui kama tushapigana ngumi sijui lakini kwamba tunakaa tunazungumza, na kuzungumza ni sisi nyumbani kwetu.
Kuna hali vijana wa sasa hivi wanaona pengine zamani labda wazazi wetu walikuwa wakiteseka ndani ya ndoa ama walikuwa wakivumilia, lakini kulikuwa na matatizo wanayapata. Vijana wa sasa hivi wamekuja na mwamko ama wamekuja na kauli kwamba huyu anayekuoa ni mtu tu ambaye umekutana naye, asikuumize, asikuumize kichwa, asikufanye nini. Ukiona mateso wewe anza na maisha yako. Hizi kauli mnazionaje, zinasaidia kumsaidia mtu mfano kama mwanamke ama zinasaidia kuvunja ndoa haraka zaidi?
Hapo ndo napoona mimi kwamba panakuwa na kasoro. Kwanza kukutana kwa siku hizi, pamoja na kwamba kweli zamani watu walikuwa wanaficha sana labda mambo yao na nini na nini, lakini kuoana kwa siku hizi unajua, yani kwamba tu nikimwona mvulana na nini mwenye sifa, mwenye kutambuliwa, mwenye pesa, basi unavutiwa. Zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo kwa kweli kulikuwa na mapenzi ya dhati, unaamua kwa dhati. Kuna kasoro fulani fulani, labda wengine walikuwa wanalazimishwa kuolewa au kuoa na vitu kama hivyo, lakini kusema kweli siku hizi ndoa haziwezi kukaa zikakaa muda mrefu. Kwa sababu ya nini? Ya hiyo tabia ambayo unasema, unaona tu sifa ya mtu, unaona sura ya mtu, unaona maisha yake na vitu kabisa, unadanganyika. Kumbe baada ya siku mbili tumeanza kuchokana.
Mlianza mwaka mmoja, miaka miwili, mpaka sasa hivi miaka 55. Mzee Mwenda, wakati uko labda mwaka mmoja au hata kabla hujatimiza mwaka mmoja, mapenzi yako na Mama Mwenda na sasa hivi miaka 55 yako sawa bado au kuna mabadiliko kidogo?
Hakuna mabadiliko kwa sasa. Lakini sasa mapenzi yamezidi.
Kuna kauli wanasema vijana kwamba mapenzi huanzia baada ya miaka 40, miaka 50. Mama Mwenda, unaamini hilo?
Hapana, hapana. Tumekuwa kama ni ndugu. Kumkosa mwenzako siku nzima. Mimi saa nyingine huwa nasafiri. Nikikaa sasa nakumbuka mzee wangu bwana na nini, kwa sababu imekuwa kama ni ndugu. Kukaa hata siku moja mnakuwa hamuonani ni kitu ambacho unakiona una miss something, unamkosa.
Ni Halima huyo na wanandoa wa zaidi ya nusu karne. Na hapo ndo tumefika mwisho. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.